Walioshiriki ni wanafunzi wapatao 88 kutoka vyuo vitano ambavyo ni Chuo cha Ualimu Tabora, Chuo cha Reli, Chuo cha Ardhi, Chuo cha Afya cha Tabora tawi la Ipuli pamoja na Chuo cha Afya cha Tabora tawi la Tuli. Sheikh Hafidh Abdul Sabur ni amiri wa kanda magharibi na hapa anaelezea lengo kuu la ujenzi wa vituo hivi vinavyoendelea kujengwa nchini Tanzania kupitia kamati ya kuendeleza Uislamu.
Tumejenga Mkuzo Songea na tumejenga Ambasha Pemba na Nyasaka Mwanza. Pamoja kama Nyasaka na mgogoro kidogo, lakini ni vituo ambavyo tumevijenga na tunaendelea kuvijenga vituo kama hivi. Ukienda Mbeya kule Ilongo utakuta kuna harakati kama hizi, majengo kama haya yanajengwa. Ukienda Singida kuna shughuli kama hizi. Ukienda Kigoma, Kitagata kule Kasulu, nafikiri mwaka kesho biidhnillah shughuli itakuwa imeanza. Kuna harakati kama hizi. Tabora penyewe kama vile mnavyoona tunaendelea. Yote haya ni maazimio ambayo tulikubaliana kitaifa. Tuko pamoja eh? Kwa hizo harakati hizi, malengo yetu sisi makubwa ni kulea nini? Kizazi. Na alhamdulillah tumetoa vijana wengi sana ambao sasa wamekuwa ni wengine ni mawaziri, wengine ni wakuu wa wilaya, wengine wako kada mbalimbali katika mashirika ya serikali, mashirika ya binafsi, watu binafsi wamepitia katika hivi vituo na wanafanya kazi yao vizuri. Ndio malengo makubwa. Tunakusudia kuweka chuo cha ualimu hapa, chuo cha ufundi yani VETA, high school yani sekondari pamoja na primary. Ile eneo tuliopo hapa kwanza kwa sema ndio kituo cha kuanzia hapa kushuka chini chuo cha ualimu, na kuanzia hapa kwenda juu huko chuo cha VETA. Pale msikitini, eneo la msikitini sekondari, na kule chini kama unaanza majengo yale waandishi wa barabara ni primary. Lakini kwa sababu matayarisho ya chuo cha walimu bado, haya majengo tutatumia kama primary. Tuko pamoja eh? Ambapo majengo makubwa mwaka kesho biidhnillah tukijaliwa na Mwenyezi Mungu basi tunaweza tukaanza kama harakati zetu zitakwenda spidi kidogo kadri Mwenyezi Mungu atakutuwezesha. Ndio malengo makubwa. Tuko pamoja eh? Allah anasema inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, kwamba hakika tuwafufua watu na tunaandika yale yote wanayafanya, wanayatanguliza makadamu, wanayatanguliza wa athara na yale wanayaacha katika daftari madhubuti. Mungu anasema. Kwa hiyo hapa umeweka athari, macho yako yameona kila kitu, mwili wako umeshuhudia, jua limeshuhudia, umefanyaje, umefanya kazi hapa kwa nguvu zako zote, umeacha athari. Malipo yako Mungu atakupa mpaka umiliki. Tuko pamoja eh? Kwa hiyo unapofanya hizi kazi usifanye kwa uzembe uzembe, sio nini, jione kama unajiproud kwamba mimi nafanya kazi kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Fikiria Mungu wangu kama huu mtu mzima, mimi nishazeeka, lakini niko hapa na over 77 years. Lakini tuko hapa tunafanya hizi kazi, tuko pamoja kwa ajili ya nini? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu. Na sio kama tunapata malipo fulani kusema bwana hakuna. Ukimchukulia mama amekuja na bajaji hata kutembea hawezi. Lakini kaja hapa ameleta sadaka yake hapa. Sasa bwana mimi pamoja siwezi, lakini bwana sadaka yangu ni hii hapa. Tuko pamoja. Kwa kila mmoja ana play part ile sehemu ambayo ana uwezo nayo.
Nao washiriki kutoka vyuo vilivyoshiriki walikuwa na haya kusema baada ya kushiriki katika kazi mbalimbali zilizofanikisha kuendea zoezi la ufunguzi wa shule hii ya msingi katika kituo cha Kilimatinde Islamic Center.
Kwa majina naitwa Bahati Asmani Adamu, natokea chuo cha Tabora Polytechnic College, campus ya Turi, nasoma kozi ya elimu ya awali msingi. Mimi kama mimi napenda katika kazi hii tunaojitolea sisi wanafunzi wa chuoni, tunapata msukumo fulani, hata tukishamaliza masomo yetu tutajiendeleza huko katika maisha yetu. Endapo tutaambiwa tujitolee, tutakuwa tunaamua kwa sababu tumeshaelimika. Napenda sana kazi hii na tutaendelea kujitolea kwa moyo mmoja.
Shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah khairi khalqillah albashiri nadhir wa sirajil munir atuhuru twahir. Kwa majina naitwa Fatma Salim Masha, natokea chuo cha ualimu Tabora, Tabora Teachers College. Nimekuja hapa Kilimatinde kwa ajili ya shughuli ya kupeleka mbele Uislamu. Tumejitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kazi nyingi, kusaidia baadhi ya kazi mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo. Miongoni mwa vitu nilivyojifunza.
Kimojawapo ni kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kitu cha pili, kama Mwenyezi Mungu anavyosema katika Qur'ani, innama waliyubnullaha rasulu wa yuqimuna salata wa yutuna zakata wa hum rakiun. Kwa hiyo katika jambo la sadaka inabidi ujitolee katika hali yoyote ile kulingana na uwezo wako. Kitu cha pili nilichojifunza, inabidi utende wema kadiri ya uwezo wako na utegemee malipo kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Bismillahi rahmani rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nu'minu bik wa natawakkal alayk wa nuthni alayka alkhaira kullah nashkuruka wa la nakfuruk wa nakhlau wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'budu wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhsha adhabak inna adhabaka aljidda bil kufar mulhaq. Wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Rahma Waziri, mwanachuo wa chuo cha ualimu Tabora, mwaka wa pili. Tumekuja hapa Kilimatinde kwa ajili ya kushiriki kuendeleza Uislamu mbele. Tumekuja kwa ajili ya kujenga madarasa ambayo shule inatarajia kuanza insha Allah mwakani. Tumeshiriki katika kazi mbalimbali kama kukusanya michanga na vinginevyo. Lakini pia kulingana na shughuli hizi tulizozifanya hapa nimepata mafundisho mbalimbali. Moja, ushirikiano, kwa sababu hapa tumekuja watu kutoka sehemu mbalimbali, lakini tumekuwa kama kitu kimoja. Tumeshirikiana vizuri kwa furaha na kufurahia moyoni, kwa kutoka moyoni, sio kwa kufosiwa, ila kila mtu kapenda kutoka moyoni mwenyewe na kushiriki kazi vizuri. Lakini pia pili, fundisho la pili nilojifunza ni kwamba udugu pia umejengeka, kwa sababu watu tumetoka sehemu tofauti tofauti, lakini tumefika hapa azifu tupo kitu kimoja, tumetoka safari moja, lakini kumbe tumetoka watu tofauti tofauti. Baada ya kufika hapa na tukawa kitu kimoja sote, tukashirikiana mwanzo mpaka mwisho kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ya haya ni amiri chuo cha walimu Tabora. Kwa mimi binafsi ni mara ya kwanza kushiriki katika shughuli za kusimamia na kuendeleza Uislamu hapa Kilimatinde. Binafsi tumeweza kujifunza mambo mbalimbali yakiwemo kufanya jitihada katika kujenga Uislamu wetu. Jambo jingine ni kutumia nguvu na rasilimali tulizonazo katika kusimamisha Uislamu wetu. Kitu kingine ni kujenga misingi bora kwa wanaokuja baada yetu, kama katika kujenga shule, kujenga madrasa na vyuo mbalimbali vinavyohusiana na elimu ya dunia na elimu ya dini ya Kiislamu.
Kwa majina naitwa Zerahim Salum, natokea Zanzibar. Nimefika hapa kusomea kozi ya tourism. Kiukubwa nimefika hapa kulikuwa na changamoto nyingi sana zinazojitokeza. Tumekuja kusaidia ndugu zetu ambao wanahitaji msaada. Nimetoka Ipuli mpaka hapa kwa miguu ili kusudi kwa ajili ya kulingania dini yetu na pia kwa ajili ya Allah. Pia kwa ufupi niseme Mwenyezi Mungu anatambua kuwa si binadamu ni kitu ambacho tumeumbwa nacho, ni subira. Kwa hiyo nimejifunza vitu vingi sana kutoka kule mpaka hapa. Ni subira ambayo inahitajika na uvumilivu. Kwa hiyo kwa ajili ya Allah hakuna kitu kinachoshindikana chini ya ardhi. Pia Mwenyezi Mungu ametujalia uzima na uhai kuwa kwa kusudi kwa kuja kulingania, kupambania, kuelewesha Waislamu wenzetu pia watambue hili kuwa kila kitu ni mapambano, kila kitu ni kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo tuwe na subira. Nashukuru sana kwa hii program mlioianza. Kwa mara yangu ya kwanza nimefika hapa na pia napambania hii iliyopangwa hii program. Kwa hiyo namshukuru Allah kwa kufika hapa na wenzangu tumekusanyika na tunafanya kazi kweli kama mnavyoona. Kwa hiyo msikate tamaa ndugu zangu, tuwe na umoja, tuwe na ushirikiano. Nguvu ndio inachohitajika ni subira. Nawashukuru sana. Asanteni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hatibu Hamis Nanga, nasoma chuo cha Tabora Polytechnic College, kozi ya Clinical Medicine, mwaka wa pili, semester ya kwanza. Tupo hapa kwa ajili ya kutekeleza katika baadhi ya shughuli za kijamii kama vijana wa Kiislamu, na tupo hapa tunahakikisha kwamba tunatengeneza mazingira ili mwezi wa kwanza shule ipate kufunguliwa kwa vijana wote wa Kiislamu kwa darasa la kwanza. So tumekuja hapa kutokana na ile Uwepo utayari wa nyoyo zetu tu, kwa sababu tumetoka sehemu tofauti tofauti, tumetoka Ipuli huko, tumetoka kwa miguu, lakini tukizingatia kwamba tunakuja kufanya kazi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hatuna budi kuwaambia wengine waje hivyo katika kutekeleza harakati za dini yetu ya Kiislamu.
Kutoka Tabora ni Akram Tesua.